Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Miongoni mwa watu ambao wana tabia mbaya, wana kasumba mbaya, ni wale ambao husahau fadhila. Zile fadhila ulizozisimamia wao huwa wanasahau. Miongoni mwa watu wenye tabia mbaya ni mtu ambaye ikiwa atakuchukia, na pengine kuna watu huwachukia watu bila sababu, bali hasadi na chuki kwa zile neema ambazo Allah mtukufu pengine amekufadhilisha. Sa miongoni mwa hao yupo ambaye akikuchukia hukanusha na kupinga zile fadhila zako ulizomfanyia, husema mambo mengi dhidi yako, na hufika mahala akasema hata yale ambayo wewe haukuyafanya, lakini utakuta anayasema kila mahala, fulani mbaya, fulani mbaya. Nini cha kufanya? Usihuzunike na maneno yake, usihuzunishwe na maneno yake, bali cha kufanya wewe yapuuze hayo, msamehe. Lakini ikitokea kumjibu, mjibu maneno ya amani, kwa maana ya salama. Saufa ya'lamun, huenda atajua na huenda wakaja kujua kwamba wewe ulikuwa ni mtu wa thamani na ulikuwa msaada mkubwa katika maisha yake na katika maisha yao. Lakini kubwa zaidi, tarajia Allah mtukufu atakulipa kwa wema na hisani yako ambayo umeifanya kwa watu ambao hawajui fadhila na wema na hisani. Hakika yeye ndiye mlipaji.